Babe.
Shiko, wacha kuniita mambo na baby na unaniambia sijui unataka kuenda. Ehe, sema.
Saa sifai kuenda, ni nini mbaya na wewe?
Aha, kunaenda wapi?
Sinaenda kwa kazini yangu.
Kwa kazini yako.
Eh.
Sisi tukijuana uliniambia wewe ni yatima. Ni mtoto
Sasa si ni hizo siku, saa ni siku zingine nimemuona juzi, nimemjua juzi.
Oh, so wewe tukijuana watu wako walikuwa wamefariki, lakini kwa sababu tunaendelea tukikua deep in love, in relationship, in marriage, unaanza kufufua watu wako. So sasa umepata kuzo, unataka kuenda na ni Jumapili saa 11 jioni.
Sasa si ninaenda juu nimemjua juzi. Saa ni nini? Ni kuuzo.
Oh, ni kuzo.
Eh, sasa sifai kuenda kwa kwani ni vibaya si ni kuzoke.
Kuzo Kevo saa 11. Shiko, uko na akili timamu?
Kwani akili yangu imeenda wapi?
Wawileko. Kama hii ndio mlikuwa mnanitakia ili nikukinge mvua, nikukingia mvua kwangu. Tunaenda kukosana nawe vibaya sana. Hebu rudi kwa nyumba.
Ona babe.
Rudi kwa nyumba.
Babe, sikiza kwanza ni nini?
Rudi.
Nataka kuenda tu kwa Kevo, nimsalimie tu, si nikuzo sinarudi.
Nimesema rudi kwa nini? Ila munju.
Kwa nyumba.
Or not else nakupiga hedi.
Sawa.
Rudi kwa nyu.
Sawa basi.
Nimesema nini?
Sawa su.
Kobola munju. Haraka. Mtoto msienzi. Yaani huku Nairobi ukiwango tu mtu anakuwa yatima, alafu akishakuwa yatima ukianza kugrow na yeye ukipata pesa watu wenye walikuwa wamekufa wanafufuka. Wewe toka hapo, hata enda tu basi kwa huko. Sasa wewe kwalo.